Idara ya polisi kwa ushirikiano na mamlaka ya usalama barabarani NTSA inaendesha operesheni katika barabara tofauti nchini ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanaotumia barabara hizo wako salama katika msimu huu wa Pasaka, kwani Wakenya wengi wanasafiri maeneo tofauti ili kujumuika na wapendwa wao katika sherehe hizi za Pasaka.
Bila shaka ni msimu wa Pasaka, na katika msimu huu Wakenya tofauti wameamua kuburudika kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamejitosa katika vituo vya burudani ili kusherehekea kusulubiwa na kufufuka kwake Yesu Kristo, na kuna wale ambao wameamua kuchukua fursa hii kusafiri ili kujumuika na wapendwa wao manyumbani. Kwa wale ambao wamechukua fursa hii kusafiri ili kujumuika na wapendwa wao manyumbani, bila shaka itabidi wazingatie mwendo usiozidi kilomita 80, la sivyo watakumbana na mkono wa sheria. Kama unavyoona nyuma yangu tu ni maafisa wa usalama kutoka idara ya polisi ambao wanahakikisha kwamba wanaotumia barabara katika usafiri katika msimu huu wa Pasaka wako salama, ili kupunguza visa vya utovu wa nidhamu barabarani ambavyo vinapelekea kusababishwa kwa ajali. Bila shaka wale ambao watapatikana wamekiuka sheria watajipata kwenye mkono mbaya wa sheria na bila shaka watachukuliwa hatua. Tumeweza tu kuzungumza na maafisa tofauti kutoka idara zinazohusiana na usafiri na usalama barabarani, na bila shaka wanatueleza haya kulingana na operesheni ambayo wameiweka katika barabara tofauti tofauti nchini katika msimu huu wa Pasaka.
Madereva wasiendeshe magari kwa kasi, kwa sababu kipindi hiki tunaona watu wakienda kwa kasi kabisa. Pia magari mabovu hayako barabarani. Ikiwa ni abiria amefunga mshipi wake vizuri, na kuna magari pia ambayo wakati kama huu yanaibuka kubeba abiria, ile ambayo tunaita illegal PSVs. Utaona Sienta, Manoa ambayo hayapasi kubeba abiria yakiwa barabarani. Kwa hivyo tuko hapa katika hiyo operesheni kuhakikisha kwamba magari kama haya tumeyaondoa kabisa.
Na wacha tuseme msimu huu tunaona mambo imebadilika kidogo. Kama sasa nimezunguka, tumetoka Mombasa Road, tunazunguka kila barabara kuangalia zile speed watu wanaenda, lakini kusema kweli tunaona tukiendelea hivyo tunaweza kuwa na historia ya msimu huu wa hii sikukuu. Manake kama ukihesabu mwaka uliopita tulikuwa tumepoteza watu 37 kwa siku tatu. Lakini kama Wakenya watakubali waendeshe magari vile wamekuwa wakiendesha, tunafikiria tutashukuru sana, manake huenda tukakuwa hatuna na ajali yoyote ambayo itakayotokea msimu huu, ama hatutapoteza mtu msimu huu.
Ni siku tatu za sherehe, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na siku ya kufufuka kwake Masia Jumatatu. Na Wakenya tu wana siku ndefu au siku nyingi za kusherehekea sikukuu hii. Bila shaka ni yote tutazidi tu kukujuza kwenye kituo unachokipenda cha Citizen. Na kutoka kwangu katika eneo la Kabete, sina mengi. Mimi ni Steve Shitera.